By the way, mimi niseme tu kwamba hongereni kwa siku muhimu sana kwenye maisha yenu.
Asante.
Shukrani sana bro.
Niseme tu kwamba hakuna moment nzuri kwenye maisha kama wakati ambapo mioyo miwili inaungana kujenga mwili mmoja. It's a very big thing, very big thing. Kwa hiyo kwenu nyinyi niseme tu kwamba naombea Mungu azidi kuwapa miaka mingi ya upendo na furaha pamoja. Yeah.
Unajua mimi na wewe tumetoka mbali sana. Na sidhani kama urafiki wetu utakuja kuvunjika leo au kesho.
Yeah.
Na huu urafiki uliokuwepo huko mwanzo, nadhani sasa hivi ushakuwa ni ndugu, sio urafiki tena. Kwa sababu nakumbuka kipindi kile tunaishi pamoja, ulikuwa ni zaidi ya ndugu kwangu. Mapungufu yangu uliyabeba na ya kwako niliyabeba. Lakini pia uliweza kunishauri vitu vingi, tulielekezana mambo mengi, hukuchoka kuniambia usikate tamaa. Mpaka leo hii nguvu niliyokuwa nao yangu mimi ya kuoa, bila shaka ni nguvu zako.
Na mimi niseme tu kitu kimoja. Mimi pia nakuchukulia wewe kama zaidi ya ndugu kwangu. Kwa kipindi ambacho tumeishi wote, wewe sio rafiki yangu tena.
Ni kweli mke wangu, lakini kutakuwa na tatizo.
Hapana mme wangu. Kwa nini umefikiria hivyo?
Ni mara nyingi tumezoea kuwaona wanandoa wakienda honeymoon baada ya ndoa, lakini imekuwa tofauti kwa kijana wetu.
Baba John, inabidi tutambue kuwa sasa dunia imebadilika. Kwani hata yeye ana maamuzi yake, ameshakuwa mtu mzima. Labda kaamua tu iwe hivyo.
Hata kama akiwa na maamuzi, lakini sio kukataa kwenda honeymoon.
Mimi naona hayo maswala tuachie wao. Labda wamelipanga liwe hivyo, sisi yetu macho.
Shoga yangu umedamshi jamani.
We. Hebu kwanza ngoja. Hichi kinaitwa kibigiji shoga yangu.
Wewe tena.
Si unajua maisha yetu ya mjini hapa shoga yangu, sina bwana unavyoniona. Eh? Bwana shoga yangu sina, naishi mwenyewe single mama shoga yangu, lazima nipendeze mwanamke kudamshi. Bila kudamshi hujakula.
Wewe tena.
Bila kudamshi hujavaa. Oh.
Ila kiukweli nimeamisi sana hayo maisha. Maana mimi kuolewa sijapenda kabisa.
Haujapenda kuolewa?
Ndio hivyo.
Tatizo au sababu?
Basi tu yani mimi natamani ze wewe unavyoishi na nini. Yaani kiukweli nimeamisi sana maisha ambayo nilikuwa naishi nyuma.
Maisha yangu mimi ya uko mtaani ya misi wewe. Nikila kama sijakula, nimekula kama sijakula. Kwa hiyo jibu halipatikani. Upo? Kwa hiyo mama, tulia kwenye ndoa yako. Shauri yako.
Sikia nikwambie, mimi kuingia kwenye hii ndoa ni shinikizo tu la wazazi wangu. Lakini sikupanga kabisa kuolewa na John. Baada ya kuona wazazi wangu wamepata ujauzito, wakaona wafiche hii aibu. Wakaniforce niolewe, ndo nikaolewa. Maana hata ujauzito wenyewe nilipata kwa bahati mbaya tu. Lakini kiukweli mimi kubeba ujauzito sikupenda kabisa.
Ishia hapo hapo. Mnapenda sana kuwapaga lawama wazazi wenu na ikiwa mmekosea nyinyi wenyewe. Ina maana wakati unaolewa ujauzito huu huna?
Nilikuwa nayo na ndio maana nikaolewa, ndio maana nimekuambia hivi ni shinikizo la wazazi baada ya kupata huu ujauzito ndio wakanilazimisha mimi niolewe.
Hilo ni tatizo lako mwenyewe, wamekuozesha kwa sababu tayari umeshalibananga, yani umeharibu.
Wewe tena kwa nao. Hebu punguza tu basi tutie mchele. Nimekuambia hivi, wakati napata ujauzito haikuwa hiari yangu. Tulijikuta tu tumelewa na John, tukaingia kwenye tendo ndio nikapata ujauzito.
Wewe ishia hapo hapo wewe.
Na ndio maana nasema huu ujauzito ni wa bahati mbaya.
Ishia hapo hapo. Hata Bikira Maria alishukiwa na malaika, akaambiwa atabeba mimba kwa kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa wewe shoga yangu umefanya tendo na mwanaume tena wako wa ndoa, iweje useme ujauzito wa bahati mbaya? Hivyo una akili timamu wewe?
Asa kinakununisha nini shogangu? Na John huyu ndo anapiga. Hello. Safi niambie. Sawa, hamna shida. Ai, mimi pia. Shoga yangu.
Ah, niache.
No, shoga yangu, tuachane nayo mambo basi, mimi na wewe tena udugu wangu.
Niache. Umekufa udugu.
Bwana mbu acha hizo.
Toto jumba namna hivi, jumba hivi, jumba ili hekalu. Jumba hekalu. Mimi naana kwenye shavu la mbuzi hapo unaita madoido hapa.
Basi shoga yangu. Naomba unisaidie kupika mpenzi wangu, maana najisikia nimechoka.
Ndoa umeilinyu upya.
So nimeilinyu, ndo nishaingia nitafanyaje? Inabidi tu nimpikie mume anachotaka, maisha yaendelee.
Kwa hiyo yote yameisha. Au naenda jikoni.
Sikia nikwambie, pale kwenye friji kuna samaki. Alafu ukiingia kwenye kabati pale kuna kikontena kina mchele. Kwa hiyo mimi nataka upike wali na samaki.
Sasa hayo rafiki yangu matatizo, sababu mwenzako unga wangu mimi naweka kwenye vikopo. Mchele wangu naweka kwenye mifuko. Leo ukaniambia bali sije kikontena, sijui kidudu gani, mbona unanichanganya?
Bwana nenda na wewe, maneno ya kuishagi ndugu wangu.
Nawashaje jiko?
Nakuja kuelekeza bana, wewe kachagua chagua kwanza mchele.
Sija kalipua nyumba shoga yangu. Hapo shoga yangu, najua wewe mambo yako muda mwingine. Kwa hiyo nawashia juu chini.
Kaanza kuchagua mchele ukune na nazi, mimi nakuja mpenzi wangu usijali.
Haya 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 haya. Kwanza ngoja. Jamani siamini.
Kwa nini shemeji?
Mambo haya, eh? Kitu hichi, mambo samaki, mambo mchele.
Usijali shemeji, mbona kitu cha kawaida sana hiki.
Tena ninachokiomba udugu wangu, udugu wetu usife. Eh? Udugu wetu usife.
Kula basi shoga yangu na wewe ukianzaga kuongea wewe.
Kukali meza kama hili, mavitu kama haya.
Wewe tena.
Mimi huyo.
Amna, sasa unajua sometimes maisha yanabadilika. Unajua kwamba unaweza ukawa upo kwenye hali hii lakini ukalala ukaamka kesho ukawa kwenye maisha mengine kabisa. Ngoja mke wangu. Hivi chakula chenu mbona ni kitamu sana?
Wewe shemeji, kazi yangu hiyo. Shemeji, nimepika mimi hichi.
We.
Kuanzia samaki unayomuona mpaka mchele.
Wow.
Kazi yangu hiyo shemeji. Alivyo taradadi mpaka mchele wake. Kazi yangu.
Wow. Yaani natamani ungekuwa unapika kila siku hapa.
Sawa. Mbona umeinuka?
Kuleni wenyewe mimi nimeshiba.
Ngoja shemeji nakuja. Sawa. Sawa.
Sawa nini? Sawa nini? Mimi kila siku napika humu ndani, mwana haja yako kunisifia hata siku moja.
Punguza jazba basi.
Wewe anakusifia, mimi najisikiaje?
Kumbuka kwamba wewe ni mwanamke kama mimi. Alafu wewe nakusifia mimi, je kunisifia kama mkeo? Ungekuwa ungeweza kuvumilia.
Sawa, wewe ni ndugu yangu Sara.
Inaniuma.
Nisamee mimi. Yaani mimi kama ndio nimeleta tatizo kwenye nyumba yako, naomba unisamee. Umenisamee Sara?
Sawa.
Tabia ya kususa umeanza lini?
Nimeanza leo.
Kwa nini?
Kwa sababu hujawahi kunisifia hata siku moja. Mimi kila siku napika hapa, hujawahi kunisifia, afu leo unasifia chakula.
Sasa utasifiwa vipi wakati huna sababu ya kusifiwa?
Kwa hiyo mimi siwezi kupika.
Sio kwamba uwezi. Kuweza unaweza, ila hujui. Hujui nini kikianza kwenye chakula kinakuwa na ladha fulani. Si ajabu unaanza kukaanga chumvi badala ya vitunguu. Kuna haja gani ya kuishi na mwanamke mgomvi kiasi hichi?
Wahenga wanasemaga hivi, kitunze kidumu. Hata kama mgomvi ni wa kwako. Shemeji, inaelekea na mapungufu mengi kuliko ya mkeo.
Unakumbuka ulichokifanya? Naongea na wewe Chagudoa, unakumbuka ulichokifanya?
Ah, kwa hiyo naona mimi changu doa, si ndio?
Ndio, tena unajiuza kabisa.
Ah. Shikamoo mama. Samahani. John eti ananiita mimi changu doa, ananitukana.
Changu doa? Mungu wangu.
Ndio.
Shanzi. Unampigia mama nini? Unampigia mama nini? Nitakuzibua.
Nipigie, unaona mimi sina thamani kwako.
Wewe mwanamke gani uelewi?
Unaona mimi sina thamani kwako. Mimi nataka kuondoka.
Ondoka. Mwanamke gani uelewi? Nitakuzibua.
John. Silimezei macho hivi. Silimezei macho.
Oh, Sara. Karibu sana.
Baby.
Ndio baby. Sara, sit down. Karibu sana Sara.
Asante. Siku hizi hata nitafute mpenzi wangu, nimekumisi.
Sara, nimesikia umeolewa na niliona posti zako kwenye mitandao.
Kweli nimeolewa, lakini nimeolewa kwa shinikizo la wazazi. Yaani huwezi amini, haki ya Mungu, mimi yule mwanaume simpendi hata kidogo. Kila siku ni migogoro. Yaani ninavyokuwa naye nahisi kama nipo na kakaangu.
Oh, Sara. Kwa sasa hivi karne hii wazazi wanasindikiza tena kuolewa bila kupenda.
Haki ya Mungu tena wewe huwezi amini, lakini ndio hivyo.
Sara, mimi nilishabadilisha malengo yangu.
Kwa una mtu.
Sina mtu Sara. Mimi ni kwa sasa hivi naomba tu nikutakie tu ndoa njema.
Kwa hiyo nitaki tena.
Sio hivyo Sara. Mimi na wewe tutabaki kuwa marafiki tu. Karibu tena.
Mchana mwema.
Nashukuru sana.
Mwenyewe umefurahi na hiyo mibobwa yako.
Sana.
Nimefurahi sana. Leta hizi nzuri sana kwa mkulima. Alafu na wewe umepika kama umepika hotelini. Kilimanjaro hoteli, sio hoteli ya magenge ah.
Wewe tena. Mimi nilitaka ndizi kwa leo, lakini umenikatili, hujanitendea haki mume wangu.
Wewe ulitaka ndizi. Nimekwambiaje nikupe hela? Kanunue upike.
Saa hizi.
Kwani ndizi zina mfupa? Upike ndizi.
Hivi Baba John, usiku huu kabisa niende nikanunue ndizi?
Mapema kabisa.
Hata kama bwana.
Basi kula ubwabwa ulale.
Wewe tule tu. Si umeamua? Na wewe si ndo mwanamume umdani? Sawa, nimeshalizika. Acha tule tu, kesho nitapendeza.
Alafu mke wangu umepika vizuri sana. Sijawahi kupika ubwabwa hata siku moja kama huu.
Wewe. Haya, tuendelee kula baba. Sasa Baba John, mimi navyoona ndoa ya hawa watoto inawaka moto. Maana kila kukicha ni matatizo. Mimi nashindwa hata kuwaelewa. Sijui hata tufanyeje. Au mwenzangu nalionaje hili?
Haya yote umeyataka wewe. Tatizo wewe ndio unayefuga ugonjwa huu. Sawa? Sasa nakuomba kesho asubuhi uende kule. Ukishaenda kule uniletee jibu hapa.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Ila bwana, hilo neno unaloniambia eti mimi ndo nafuga ugonjwa, kwa kweli sikuelewi. Ila kwa kuwa wewe ni mwanamume, una haki ya kuongea chochote. Sawa, mimi kesho nitaenda, nitawasikiliza afu nitakuletea jibu.
Nenda. Niletee jibu.
John, ulifunga ndoa na Sara ili kuepusha aibu ya kuzaa nje ya ndoa. Lakini mnavyoishi ni zaidi ya aibu ya kuzaa nje ya ndoa. Hivi kwa nini mnapenda kugombana gombana kama watoto wadogo? Ni kwa nini lakini? Sina wauliza nyinyi.
Mama, wakati mwingine wanawake wanapokuwa katika hali ya ujauzito huwa wanakuwa na hasira za mara kwa mara. Wakati mwingine pia hupelekea hata kuwachukia wale watu ambao wamewapatia ujauzito.
Ni kweli kabisa.
Ya, mimi ni mmoja kati ya wahanga wa hili janga. Mke wangu kwa sasa ana ujauzito wa miezi 2, lakini huu mwezi wa pili amekuwa pasua kichwa sana. Mimi nadhani situation inawakuta bila hata wao wenyewe kujitambua.
Wewe unamtetea mwenzio. Ila hawa hawagombani eti kwa sababu Sara ana mimba. Tatizo la hawa, kila mmoja anataka kuwa juu. Hakuna anayetaka kujishusha kwa mwenzie. Nisikilize John, sihitaji kusikia mnagombana gombana tena kama watoto wadogo.
Sara, Sara. We Sara. Sara, inuka, inuka, inuka. Inuka tuende hospitali mama. Inuka. Inuka, inuka. Inuka, inuka. Nyamaza. Sara. Sara. Pole mami, pole. Pole. Pole, pole. Pole, pole. Pole. Sara.
Atakuwa sawa.
Sawa jamani.
Dokta, atapona eti?
Atakuwa sawa.
Atakuwa sawa?
Yes.
Sawa. Sawa. Dokta.
Pole, pole.
Dokta, nisaidie. Nisaidie nakuomba. Sawa. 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 Sawa.
Yes, Mina. Yeah, amesharuhusiwa. Oh, usijali kabisa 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 kuhusu hilo. Mimi naamini kwamba atakuwa sawa. Okay? Yeah. Mimi ndo nimemsimamia mwanzo wa mwisho. Kwa hiyo trust me, kwa uwezo wa Mungu atakuwa sawa. No, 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 no. Sikiliza. Atakuwa sawa. Atakuwa sawa kwa sababu sisi tumejitahidi kadri tuwezavyo kufanya kila kitu kwa ajili yake. Kwa hiyo tuwe na imani atakuwa sawa. Okay, Mungu awasimamie. Oh, asante sana, asante. Okay. Thank you. Yes, Mr. John. Tafadhali nakuomba uje ofisini kwangu sasa hivi. It's very very important. Njoo tuzungumze.
Nipo shop hivi mara moja. Nikitoka nitakuja.
John, sidhani kama unachokifanya ni muhimu kuliko hichi ninachokuitia. Kama inawezekana, please fanya uje tuzungumze. Ni muhimu sana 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 sana. Check kidogo. Dakika moja, dakika moja. Yes.
Doctor, doctor.
Nafikiri anahitaji kupumzika kwa sasa. Kwa hiyo kama mtu hajali tukazungumza ofisini, tafadhali tumwache apumzike kidogo, ila yuko sawa.
Hajaumia sehemu yoyote.
Nafikiri tuzungumze ofisini. Tunaweza kwenda. Mwache kwa sasa apumzike. Twende. Tunahitaji kuzungumza. Ndugu yangu, shemeji amepata mshtuko kidogo, lakini atakuwa sawa.
Lakini hajaumia popote.
Kuumia hajaumia, ila inaonekana amepata mshtuko mkubwa kiasi fulani, kiasi kwamba damu nyingi imepotea. So hali hiyo imepelekea yeye kupoteza ujauzito wake.
Unasema?
Yes, lakini msio na wasiwasi.
Ujauzito umeharibika?
Trust me. Anaendelea vizuri Na 100% atakuwa sawa.
Kwa nini kila siku umekuwa wewe ni mtu wa kulia tu? Lakini unatakiwa utambue kitu kimoja. Kutokwa na mimba haimaanishi ndo mwisho wa uzazi. Mke wangu, mimi sipendi kukuona ukiwa kwenye hali hiyo. Unajua unapokuwa kwenye hali hiyo, hata mimi unaniweka kwenye wakati mgumu sana. Hapo ulipo hutakiwi kulia. Muda mwingi unakuwa na mawazo. Unachotakiwa kuangalia sasa hivi au tunachotakiwa kuangalia ni wapi tulipokosea, ili tuweze kuparekebisha. Please, nakuomba mke wangu, kama nilikukosea, narudia tena, naomba nisamehe. I promise sitaweza kurudia tena. Nisamehe mke wangu.
Sara rafiki yangu, sikiliza nikwambie kitu. Sasa hivi unavolia mpaka lini? Utalia hadi lini? Sara, nyamaza rafiki yangu. Alafu tambua ukilia unaniliza na mimi ujue. Kama tatizo limeshatokea Sara. Mtoto anazaliwa na anakufa. Lakini nafikia muda watu wanalia alafu wanazoea pia. Sijui unanielewa. Japo tatizo limekutokea jana, lakini takiwa uvumilie. Sawa. Niangalie basi. Usilie, nyamaza. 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 Nikwambie kitu sana. Usilie. Si unaona mimi nimekuja hapa kwa ajili yako eh? Si unanisikia na unanielewa? Basi nyamaza. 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 Basi. Basi, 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 basi.
Pole sana Sara kwa kupoteza mtoto. Maana watu wengine wanafariki kupitia uzazi huo huo.
Asante pia nashukuru. Ila naona kama bado unaendelea kunipenda.
Wewe utabaki kuwa rafiki yangu tu. Kikubwa nikutakie tu ndoa njema.
Ila ndoa yangu haina amani kabisa. Kila siku ni kugombana. Naona hata migogoro ambayo tuko nayo ndio imenipelekea msongo wa mawazo na hadi kuja kuharibu ujauzito wangu.
Huyu atabaki kuwa mmeo hata kama umeolewa kwa kulazimishwa.
Nimekuelewa Mtombo. Ngoja nikaweke simu chaji, nitakupigia baadaye tuongee.
Habari yako Mutombo?
Ni njema, naongea na nani?
Unaongea na John mume wa Sara.
Ndiyo, nikusaidie nini?
Nisikilize kwa makini bro. Hivi unajua mke wa mtu anauma kiasi gani? Na kama ulikuwa hujui, basi naomba uachane na mke wangu mara moja.
Listen to me bro. Kama unakuwa una kitu cha kuongea na mimi, naomba usinipigie simu tena.
Oh. Nimeongea na wewe kistaarabu lakini naona kama unaleta jeuri.
Mtu mzima atishiwi nyau. Jaribu kukaa na mke wako, mweze kuyaongea mkayamaliza.
Kwa hiyo uko tayari kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya mke wa mtu?
Naomba iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kunipigia simu. Umenielewa?
John, hivi kuna haja gani ya mimi kuendelea kuishi hapa? Maana ujauzito ambao umetufanya mimi na wewe tuoane umeharibika. Lakini kwa nini tuendelee kugandana gandana hivi?
Kwa unataka kusemaje?
Mimi nilikuwa naomba talaka yangu niondoke.
Unasemaje? Nikupe talaka yako ili uende kuolewa na Mutombo? Hivi unahisi mimi ni mjinga nilikuwa sitambui hayo yote yanayoendelea? Unashindwa kutambua kwamba mimi ni nani kwako? Nina thamani gani kwako? Wewe ni mwanamke wa aina gani? Au ulihisi mimi sitojua chochote? Okay. Sara, tambua kuwa sasa hivi wewe ni mke wangu halali kabisa. Lakini hayo yanayoendelea kila siku hata mimi sifurahishwi nayo. Sara, naomba turudi kama mwanzo. Hivi kwa nini tusiwe kama huko nyuma, huko mwanzo tulipoanza urafiki wetu? Kwa nini sasa hivi tunakuwa maadui? Tukumbuke kipindi kile tunaanza urafiki wetu, Sara, tulikuwaje? Hata majirani wanapopita mtaani huko wanatuchukuliaje? Mke wangu, please nakuomba. Najua nimekukosea sana. Nimenena maneno mabaya sana juu yako. Lakini yote kwa yote nisamehe mke wangu.
Yangu.
Ebe.
We ni mzinga wa nyuki uliodondokea ndani mwangu. Yaani sina budi kuuokota na kuhifadhi vizuri, kwani sitakuwa na gharama ya kununua sukari ama Blue Band.
Kweli.
Kazi yangu itakuwa ni kununua mkate kisha kupaka paka vizuri ile asali. Unajua mkate ukishaupaka paka Blue Band, unakuwa kidogo kama unatereza, ila ukipaka asali mama, hatari sana. Halafu mke wangu, unajua ndani ya hii wiki kuna vitu umenionyesha mama. Kiukweli toka nimekuwa na wewe kuna vitu sasa hivi umeanza kunipa, umenionyesha mama, yani nimejihisi kama niko Firdaus mama. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Mke wangu, chakula cha leo ni kitamu sana. Vipi? Uliingia Google ukagoogle nini? Vipi? Shida nini?
Nahisi kama nina ujauzito. Maana dalili zote naziona.
Una uhakika?
Ndio.
Basi ni jambo zuri mke wangu. Sasa inabidi twende hospitali kwa ajili ya kujihakikishia zaidi.
Sawa.
Real? Woo! Take baby.
King bana.
No, take, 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 take. Whoa! Woo! Come on, baby. Come on. Ouch. Sasa hivi naenda kuitwa baba. Naenda kuwa baba bora. Huko mbele mtaani nitatembea kifua mbele kwamba mke wangu tayari na mimi naonekana yes lijali kwamba mimi ndo baba sasa.
Hongera sana mister. Mkeo ana ujauzito.
Oh. Asante sana bro. Vipi ulivyojaribu kucheck kwenye ultrasound ina muda gani mpaka sasa?
Of course ina wiki 2 kwa sasa. Na mimi niseme tu kwamba unatakiwa sasa hivi sana kumlinda shemeji kwa sababu inayo isije ikaharibika. Wow.
Kiukweli Shem, kwa sasa ndoa yetu ina upendo, amani na furaha.
Yes.
Yaani mpaka najiona kama nimeolewa jana vile.
Wacha we.
Kiukweli namshukuru Mungu sana, maana nyumba yetu imekuwa na upendo wa agape.
Yeah. Wow. Wacha we. Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba penzi limekuwa jipya? Sasa hivi ndio vitu ambavyo mimi napenda kusikia, kwa sababu nakumbuka ile love ambayo mlikuwa nayo the first day, the time nilivyoniambia kwamba mmefikia mwafaka, mnahitaji kuoana. I told you guys, upendo ndo kila kitu, ila mkipendana kwa dhati ni rahisi pia kuzitunza afya zenu.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo mimi sidhani kama hali kama inaweza kujirudia ikiwa mtapendana kwa dhati. Sawa? Yes.
Asante sana bro.
Karibuni sana. Mimi niahidi tu kwamba in case of anything mkihitaji msaada wangu, yes, anytime.
I can call you. Okay bro. Nikuhakikishie ndugu yangu atakuwa anakula matunda yani muda wote. Unajua mama kija bwana, kuna vitu fulani hivi, akitaka udongo na mletea udongo, akitaka bamia na mletea bamia.